One thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings.
Clans wangu wa Kenya, tupo site kama kawa. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Niko upande ya Narok bado kwa ile nyumba ambayo niliitiwa renovation, nikuje nirekebishe mahali ambapo haikufanywa vizuri, na ukiangalia vizuri hii floor kutoka pale mwisho hadi side hii pande ingine imekuwa ni level moja, na huyu client hivyo ndio alikuwa anahitaji. Kwa hivyo nyumba imetoka venye alikuwa anataka juu wakati ya kwanza, wakati alipeana hii project afanyiwe, alikuta ule mwenye alimfanyia kazi pale, aliinua pale mwisho na hapa katikati akaweka chini na side ingine akaweka roof. Wakati ambapo huyu client alifika akaangalia akaona hii sio hivyo ndio alikuwa anahitaji afanyiwe, alikuwa anahitaji hii nyumba yote ikuwe level moja kutoka kule mwisho hadi side hii. Na wakati alifika akaniambia, "Musa, hivyo ndio nilikuwa nahitaji unifanyie." Na wakati ambapo aliona akaniambia, "Musa, kazi yako iko sawa kama venye tunaona pale kwa YouTube, pale kwa FB, pale kwa Instagram, pale kwa Facebook." Akaniambia, "Kumbe venye kazi yako inaonekana pale kwa mtandao, hivyo ndio unafanya." Hata wakati ambapo aliniambia akaniambia, "Hii nyumba nataka ufanye kwa siku 4." Nikamwambia najua ile ambayo unaambia mtu fanya kazi kwa siku 4 na hiyo kazi yenyewe ni mingi, haiwezekani. Mimi naendanga na taratibu ya kazi juu tunaenda step by step. Siku ya kwanza tuliset post, siku ya kwanza tulibomoa, siku ya pili tukakuja tukaiseti zile round post yenye tulichimbilia chini na tukakorogea. Siku ya pili tukakuja kuseti floor na tukafunga hizi ring beam ambayo mnaiona hapo. Ukiangalia ile floor yetu si ya kukoroga, floor yetu ni ya ring beam ambayo iko na 8 by 4. Hiyo ndio ring beam yetu ambayo tumeitumia, na ile kitu ambayo imefanya nitumie hii ring beam inakuwa strong vizuri sana, hata ukikanyanga vizuri hausikii kicheza cheza, bora tu ikuwe tumeisupport venye inafaa. Na ukiangalia vizuri imetoka vizuri kabisa, iko level hadi kule mwisho. Tukirudi tena kwa ukuta, tukirudi zaidi za ukuta, ukiangalia hizi ukuta zangu ni za mabati, na ukiangalia tumetumia mbao za 4 by 2, na hizi ukuta zimenyooka vizuri, na msisahau pale niliwaambia hizi mbao ambayo tumetumia kwa hii project ambao ni ya temporary tu, tulitumia mbao za blue gum, na hizi blue gum zilikuwa na stress sana kunyorosha juu hizi blue gum zilikuwa zimelala chini sana. Wakati ambapo zimelala chini sana zikaanza kujikunja, na ndio maana pale tunakataanga tusitumie blue gum kwa kufanya roofing. Juu blue gum ukitumia kwa roofing unakuta saa zingine unakuta imejikunja, inapoteza ile level ama unapoteza ile kamba. Lakini kwa nyumba tu ya temporary ambayo unasafiria baadaye tubomoe, haina shida. Kwa hivyo ukiangalia ukuta zangu kutoka mwisho hadi kule mwisho iko straight kabisa. Ukirudi tena kwa ile fupi kutoka hapo hadi pale mwisho iko straight. Ukirudi tena side ingine, ukirudi pande ingine kutoka pale mwisho hadi side ingine iko straight kabisa. Tukirudi kwa roofing, tukirudi tena side ya roofing tuliset truss zetu na tukaachanisha na measurement ya 4 feet yote hadi kule mwisho, na tukarudi tukapiga parini zetu. Ukiangalia mbao zetu tumeachanisha na 1 meter. Jumba, mabati ambayo tunatumia tu mabati ya kawaida, na wakati ambapo tuliona mabati ambayo tunatumia ni ya kawaida, tukaona wache hizo mbao tuachanishe na 1 meter zote ziachane na 1 meter, ndio ile mabati ambapo wakati tutaekelea pale hizo mabati sionekane joint sana. Nakumbuka nawaambia the more unaweka mbao zako vizuri, the more ile roof inatoka vizuri kabisa. Yaani ukiweka mbao karibu ile mabati zinalaliana vizuri, hautaona joint mingi, lakini ukiweka mbao zako mbalimbali unakuta ile mabati haipelekani venye inafaa. Kwa hivyo clients wetu, kazi yetu ya roofing, ukuta, floor, sasa tumefika hapo, na ukirudi tena the other side, hebu kuja.
Haya, ukirudi pande hii kuna stairs ambao tulitengeneza jana. Jana kulikuwa na kelele mingi, sasa hatukutaka kuwachukulia video juu kulikuwa na mambo mengi ilikuwa inafanyika hapa, sasa hata hamngesikia eh. Lakini ukiangalia stairs zetu tumetumia mbao za 6x2 kama beam ya kubeba hiyo ngazi, tukatumia hizi za kukanyanga, tukatumia 6x1 eh. Na step zetu tuliachanisha na 11 inches eh, na tukapandisha na 7 inches. Ukiangalia measurement yangu hapa ni ya 11 inches, ukipandisha pande ingine iko na 7 inches. Na wakati ambapo niliseti ngazi niliona hivyo ndio itaingia na ngazi ikaingia vizuri na ikanyoroka vizuri. Hata ukiangalia hiyo stairs huwezi dhani ni ya mbao, ni ya blue gum. Haya, sasa tukiwa saidi, ukiangalia hizo stairs vizuri venye tumeset stairs zetu ziko sawa, tumeiset vizuri. Measurement zetu ni ya 11 inches kwa kila step iko na 11 inches. Ukiangalia hii ya kuinuka iko na 7.5. Zote zimepelekana hivi hadi kule juu, na msisahau hii kazi tuliyoambia pale, hii kazi ni ya renovation, ni kazi ambayo tulirudia, ilikuwa imefanywa na wengine. Huyu client kufurahia ile kazi ambayo alifanyiwa, na ikabidi sasa nikuje nimfanyie hiyo kazi itoke vizuri. Na hata ukipanda hizi stairs huwezi choka juu haijasimama sana, iko tu sawa. Hata mtu akiwa amezeeka ama hata akiwa hana nguvu ya mguu anaipanda vizuri bila stress. Kwa hivyo clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya, kazi tulisema lazima tufanye kwa bidii na lazima tuwafanyie kazi nzuri kama hii ambayo mnaiona. Ndio pale tu ukiwa labda unahitaji kufanyiwa kazi yako ya roofing ama gypsum ama kazi nyumba ya temporary kama hii eh. Kuna watu pale wananiambia ati Musa unaweza fanya ati nyumba za mabati. Ukiangalia hii clan wakati aliniitia, aliniuliza tu niko na kazi, nikamwambia ni kazi gani? Nikamwambia ni kazi aliniuliza ni kazi gani unafanya, nilimuuliza ni kazi gani unataka kufanyiwa, akaniambia tu nataka nitengenezee tu mahali ambapo mafundi tu watakaa wanitengenezee viti. Juu msisahau pale niliwaambia kazi yake ni ya kuunda viti, vitanda, meza, zile vitu za ambazo ni za nyumba. Na wakati ambao nilikuja nikaangalia kazi na kazi nikaona tutafanya. Saa hii leo level yetu ukiangalia ndio tunachukua level saidi na pande ile ingine ndio ipate kupelekana vizuri, ndio sasa tuchukue level ndio tupate kufunika hizi stairs, ndio hizi stairs isipate maji, ama hata wakati ambapo wanapanda hapa juu wasipate kunyeshewa, ama hizi stairs zisichomwe na jua, ama hii nyumba yote ikuwe moja. Na msisahau upande niliwaambia, si mimi nimefanya side ingine, hata pande huu clan alikuwa ananiambia tutarudi tuibomoe side hiyo ingine yote tuiset vizuri ndio ipate kupelekana na hii ambayo tumefanya. Juu ameangalia ile kazi ambayo nimefanya hapa, kazi nzuri kabisa, na hata fascia board ambayo tunaweka fascia board yetu kama kawaida, ile ambayo iko double, tumeishikanisha na tutaifunga screw. Tutawachukulia video muone venye hiyo kazi tutakuwa tumeifanya eh. Sasa tunaingia kuunda hii leo, tutaiset hapa leo, tutaiset hii tumalize na tuweke fascia board yetu kesho. Tutaamkia kuweka mabati zetu. Hii project tutakuwa nadhani tutakuwa tumemaliza na tutashukuru Mungu. Juu leo I think leo ni Friday, kesho ni Saturday, inafaa tuwe tumemaliza hii kazi, tuanze kazi ingine ya gypsum. Unajua pale nawaambia mi nafanya gypsum na roofing na bado nyumba za mabati. Kama uko na nyumba ya mabati unataka kuwekewa kitu kama hii, ama unataka kuwekewa attic rooms pale ama bed ama nyumba tu tambarare, mi nafanya hizo kazi na kazi yangu iko sawa, hata ikiwa ni temporary. Najua mi nimezoea kufanya tu kazi mzuri kila wakati, na venye nimezoea kufanya kazi mzuri, hata ukipewa kazi kidogo pale inafaa tu ufanye vizuri. Haya, level imekubali kutoka hapa na yako inakuja wapi? Ehe, iko sawa, lakini sasa hii inafaa ikujia hapa, inafaa ukipeana hiyo level hapo hivi ikuja hapa, hebu leta hii level hapa hivi. Unaona hata hiyo nini yetu inafika kwa hiyo wall hapo eh.
Hapo. Sasa level yetu itoka hapo ikuja hapo. Wewe tulia. Kazi nani anafanya kazi? Ni wewe ama ni mimi? Teremusha. Kwako inasema aje? Eh? Tufanye hivi. Nataka tufanye hivi. Tukiseti level ikuwe hapa tuko zero, tusaidie hiyo ingine. Eh. Iflash hapa na iflash pande hiyo. Mahali itakubali. Mahali itakubali hapo ndo tutaset. Hebu nipe. Najua lazima tuichukue hiyo level ndio ipate kupelekana vizuri eh. Hapo. Sawa. Okay, clans wangu ukiangalia kuna kengele ambayo tumepigiwa hapa kengele. Najua hapa tunaenda maombi eh. Tunasema kila wakati pale hakuna kitu naweza fanya bila Mungu. Kitu ya kwanza lazima utangulishe Mungu mbele, ndio sasa kila kitu iende vizuri. Sasa nafaa tuingie maombi kidogo, alafu tukimaliza maombi turudi sasa tukuje tufanye setting yetu ya hapa. Sasa tukishamaliza kufanya setting, tutarudi sasa tuweke hii nyumba fascia board yote, tuizungushe fascia board ndio hiyo nyumba itoke vizuri. Mimi sitaki kujua kama hii nyumba ni temporary ama ni nini, lazima ni make sure imetoka vizuri, ndio sasa